Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laysu sawaa min ahli al-kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati Allahi ana al-layl wa hum yasjudun. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Wama yaf'alu min khairin falan yukfaruhu wallahu alimun bil muttaqin. Bado tuko kwenye sura ya tatu, suratu Ali Imran, na leo tunaondokea kwenye aya nambari 113. Allah anasema kwenye aya hiyo, laisu sawaa, hawako sawa sawa. Min ahli alkitabi, katika hawa watu wa kitabu, ummatun qaimatun, kuna baadhi yao wamenyooka, wanatumia akili zao vizuri, wanakubali nguvu ya hoja, na wanaporidhika na hoja wanakubaliana nayo. Yatluna ayati llahi, wanasoma aya za Allah kwenye vitabu vyao wanavyoviamini, na wakikuta kinachokubaliana na hichi kitabu kipya hawapingi. Yatluna ayati llahi, wanasoma aya za Allah, ana al-laili, wakati wa usiku, wa hum yasjudun, na wanasali. Aya hii ukiilinganisha na tulizomalizia huku nyuma, kwa mujibu wa siyaki tunazungumziwa ila za watu wa kitabu, kama Allah alivyosema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi wafuasi wa Muhammad ni umma bora katika umma zilizoletwa hapa duniani, na umma wenu huu ni kwa ajili ya maslahi ya watu. Kwa kazi mtakayofanya nyinyi, dunia itanufaika, utu utaimarika, haki, maadili, uadilifu, uaminifu utadhihiri kwenye maisha. Kwa hiyo watu wataishi maisha ya raha, ya saada duniani na akhera, kwa kazi yenu nyinyi waumini. Kwa hiyo nyinyi ni umma bora. Majukumu mliopewa ya kiibada ni kwa manufaa ya watu. Ukhrijat linnasi, umma wenu umeletwa na ukapewa majukumu kwa ajili ya manufaa ya watu. Lakini manufaa ya watu yakitoweka, ni uzembe wenu nyinyi kwamba hamjakaa kwenye uhusika, hamjayatekelezea haki majukumu mliopewa. Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ubora wenu ni kwamba mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya baada ya kumwamini Allah. Imani yenu ya kumwamini Allah inakuwajibishieni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Walau amana ahlul kitabi, kama wangeamini imani hii watu wa kitabu, Mayahudi, Wakristo, wakakubaliana na dini ya haki ya Mola wao Muumba. Walau amana ahlul kitabi, kama wangeamini imani hii watu wa kitabu, lakana khairan lahum, ingekuwa ni khairi kwao. Minhumul mu'minun, Katika watu wa kitabu hupatikanwa miongoni mwao wanaokubaliana na imani, wamo waumini. Allah hajawakataa wote akasema wote wabaya. Katika watu wa kitabu wako wanaonyoka, ila wa aktharuhumul fasiqun, wengi wao, majority wanakuwa ni waasi. Lakini wamo wa kweli waaminifu, wengi wao ndo wanakuwa waasi. Sasa hawa wanaokuwa fasiqun ni wabaya kwa waumini na imani yenyewe. Hapa duniani wanachokifanya ni shari tupu. Wakiukataa ukweli, maana yake wanaishi kwenye batil, na mazao ya batili yao ni maharibiko tu. Lakini Allah akawaliwaza waumini kwa kuwaambia maharibiko wanayoyafanya watu wa kitabu hayawi na madhara yoyote kwenu. Lan yadhurukum illa adha, hata kama wataikataa haki wakaamua kuipinga au kuikufuru na wakafanya shari badala ya kheri, nyinyi mkishika imani na mkaitendea haki yake, hawa hawakufikishiini madhara. Maana madhara huwa yanafikiwa kwa idhni ya Allah. Duniani kuna ya kheri na ya shari, yote kayakadiria Allah, yapo. Lakini akitaka aliyekadiria kukukinga na ya shari, hayawezi kukudhuru mambo ya shari. Nyinyi kaeni kwenye imani, hata kama wengi wanaipinga imani, kupinga kwao hakutokuwa na madhara kwenu ikiwa nyinyi ni wakweli kwenye imani yenu. Lan yadhurukum illa adha, hawatawadhuru chochote wapinzani au makafiri isipokuwa maudhi tu. Maudhi watafanya, athari za maudhi yao mtaziona. Wa in yuqatilukum, na wakiamua kupigana nanyi vita, waumini hasa washibe imani, wasimame dhidi ya maadui wao kwa msingi wa imani, maadui wanashindwa. Wa in yuqatilukum, na kama wataamua kupigana nanyi, yuwallukumul adbara, watakupeni migongo, bimana watakimbia hiyo vita, hawakuwezeni nyinyi. Mkiwa wa kweli kwenye imani yenu, hawa hawakuwezeni hata kwa vita. Wa yuqatilukum yuwallukumul adbara, wakiamua kupambana na nyinyi, mapambano hayo watayakimbia, watashindwa wao. Thumma la yunsarun, alafu hawatonusuriwa, maana wanapambana na haki, na aliyeimiliki haki ni Allah Mola Muumba. Viumbe watapingana vipi na muumba wao halafu wamshinde? Haiwezekani. Kwa hiyo watashindwa na hawatowapata wa kuwanusuru. Duribat alaihimu dhillatu ainama thuqifu, wamepigwa chapa ya udhalilifu, Allah akawadhalilisha popote watakapokutikanwa duniani. Makafiri ni watu dhalili tu. Illa bihablin min Allahi wa hablin minan nasi, labda watasalimika na udhalili wakiwa wameshikilia kamba ya Allah au kamba ya watu, wako chini ya hifadhi ya Allah au hifadhi ya watu. Wabau bighadhabi min Allahi, na wakiondoka hapa duniani na ukafiri wao wanarudi kwa Allah wakiwa wamekasirikiwa, wanarudi na ghadhabu za Allah. Waduribat alaihimul maskana, na wamepigwa chapa ya umasikini japokuwa wanaonekana matajiri. Dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llahi, yote haya ni kwa sababu tabia yao ni kuzikufuru aya za Allah, yanayoelekezwa kutoka kwa Allah kwa kupitia wahai yanawahusu, lakini wao wanayakataa. Kwa hiyo kupingana kwao na muumba wao ndo yakawafika hayo ya udhalilifu na mambo mengine. Wayaktuluna al-anbiyaa bighairi haqqin, kosa lao jingine wanawaua manabii pasi na kosa la kustahiki kuuawa. Wanawaua kwa kuwadhulumu, hawaridhiki na usimamizi wao au uongozi wao.
Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, yote hayo wamefikia hatua hiyo ni kwa sababu ya kuasi na kule kuchupa kwao mipaka. Wanaloambiwa ndilo wao wanasema silo, wanaloambiwa silo wanasema hili ndo lenyewe, wanakwenda kinyume kinyume nyume. Kwa hiyo baada ya aya hizo zinazotupa wasifu wa watu wa kitabu kama zilivyosoma hizo aya, minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun, hupatikana miongoni mwao wakaikubali imani watu wa kitabu, ila walio wengi ndo wanakuwa waasi. Aya ya leo ya 113 Allah anasema, ukisikia aya zinawaumbua zinawalaumu watu wa kitabu, sio wote, wamo walionyooka ijapokuwa wachache. Allah anathamini kunyooka kwao. Laisu sawaa, hawako sawasawa wote, ukasema watu wa kitabu wabaya. Min ahli alkitabi, katika hao watu wa kitabu, ummatun qaima, kuna watu wamenyooka wako sawa, wanaenda itakiwavyo. Yatluna ayati llahi, wanazisoma aya za Allah, ana al-laili, wakati wa usiku, wahum yasjuduna, na wanasali sala iliyoamrishwa. Yani si wabishi, wakikutana na ukweli wanakubaliana na ukweli na wanaishi nao. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanamwamini Allah na wanaamini siku ya Kiyama. Kwa hivyo wanamwabudu Allah na wanajiandaa na siku hiyo. Wayamuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, watu wa kitabu lakini wakiikubali imani wanafanya lile jukumu la imani, wanaamrisha mema na wanakataza mabaya. Wayusari'una fil khairati, na wanabidii katika kufanya mambo ya kheri mbalimbali yaliyoagizwa. Wa ulaika mina salihin, na hawa wanahesabika katika orodha ya watu wema. Allah anatambua wema wao. Kwa hiyo anaweza kuwa mtu kazaliwa huko, kakulia huko, lakini alipokuja kuiona kweli kakubaliana nayo kweli ile. Kwa hiyo huwezi kusema huyu si kafiri tu, huyu si alikuwa huko. Madam kaona ukweli kakubaliana nao ukweli, Allah anatambua kukubali kwake na anamuhesabu huyo ni miongoni mwa viumbe wake wema. Wa ulaika mina salihin, hao ni miongoni mwa watu wema. Wama yafalu min khairin, kheri yoyote watakayofanya. Wama yafalu min khairin, kheri yoyote watakayofanya, falan yukfaruhu, mbele ya Allah haikataliwi. Zile kheri ambazo waumini wameamrishwa, wamehimizwa, na wao wanakubaliana nazo, wanazitekeleza. Kwa hiyo Allah hawakatalii watakapotekeleza kweli baada ya kuamini. Aya zinasema wanamwamini Allah na wanasoma aya za Allah, wanasali na wanaamrisha mema na wanakataza mabaya. Hao ni katika watu wema, na kheri yoyote wanayoifanya Allah anaitambua, asema haikataliwi. Wallahu alimun bilmuttaqin, Allah anawajua katika waja wake nani ni wacha Mungu wanaofuata utaratibu wake. Naam. Lamma wasafa taala ahla alkitabi bisifati dhammiya, baada ya Allah kutupa wasifu wa lawama kwa watu wa kitabu, wanafanya mambo sio, kwenye aya zilizopita. Dhakara huna, kwenye aya zetu hizi tunazosoma leo, anataja Allah annahum laisu bidarajatin wahida, huwawezi kuwa classify watu wa kitabu ukawaweka kwenye daraja moja ukasema wote wamepotea, wote wabaya, wote hawafai.
Hapa Allah amevua in exceptional case, anasema kuna wengine wako vizuri, akili zao ziko timamu na wanamuogopa Allah, wanajiandaa na akhira yao. Dhakara Allahu huna, anataja hapa Allah katika aya hizi za leo, annahum laisu bidarajatin wahidatin, watu wa kitabu hawako katika levo moja, wanatofautiana. Fafihimu almu'min walkafir, katika watu wa kitabu wamo waumini na wamo makafiri. Fafihim, katika watu wa kitabu almu'min walkafir, unaweza ukamkuta mumin na ukamkuta kafir. Walbarru walfajir, pia unaweza ukamkuta mwema na ukamkuta muovu. Wako wema na waovu, waumini na makafiri. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu iqaba alkafirin, adhabu watakazozipata watakaokuwa makafiri. Wa anna amwalahum wa auladahum, na Allah akasema hakika ya mali zao wanazochuma na kumiliki duniani na watoto wao wanaowazaa wakawalea wakawaandaa, lan tanfa'uhum yawma alqiyamati shay'a, mali zao na watoto wao si vitu vyenye manufaa kwao siku ya Kiyama. Haisaidii chochote mali ya mtu wala watoto wake siku ya Kiyama. Wa aqaba dhalika binnahi, alafu aya hizi Allah akafuatisha kwa katazo, amekataza anitikhadhi a'daa ad-dini, kuwachukua au kuwafanya maadui wa dini auliyaa, kuwafanya ndiyo vipenzi, yani mkawapa mapenzi yaliyoambatana na taa. Mtiririko wa aya hizi uko hivyo. Allah ametuambia wamo wema na wengine wabaya, na hawa waliokuwa wabaya wanadanganyika kwa sababu ya mali na watoto, nguvu ya watoto wao waliowazaa wakawalea wakawaandaa wawe ni visaidizi katika maisha ya dunia hii, lakini wafahamu mali zao na watoto wao si kitu chenye msaada wowote kwenye maisha yajayo ya akhera. Akafuatisha baada ya hapo Allah na katazo anitikhadhi aadaa ad-din, kuwafanya maadui wa dini auliyaa, ndiyo vipenzi. Ukasema huyu ndo kiongozi wangu, ukasikiliza maagizo yake, ukaacha anayokukataza, ukamshiba moyoni mtu ambaye anakwenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, na huku unasema wewe una dini. Ukifanya chaguo hilo umekula hasara. Wanabaha, na akatutanabahisha Allah subhanahu wa ta'ala ila ma fi dhalika, yanayopatikanwa, mavuno yanayopatikanwa ya kukubali kuongozwa na kafiri, min adharari aljasim, kunapatikana madhara makubwa duniani na akhera. Kuwa wewe umependa kuongozwa na mtu kafiri, anayokuamrisha sio mema yale tulioambiwa tunaamrishana mema, anayokuamrisha yeye sio mema, na pengine hayo mema yeye ndo anayekukataza, lakini unampenda, huoni usikii, nasema huyu ndo kiongozi wangu. Ukikubali kuburuzwa hivyo hapa duniani, maamuzi yako hayo yana madhara makubwa fi dunia wa dini. Unadhurika kwenye dunia yako na unadhurika kwenye dini yako pia. Tumepita huku nyuma, aya inasema la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin, waumini wasiwafanye makafiri ndiyo vipenzi vyao, wakawapa nyoyo zao, wakasikiliza ushauri wao, wakafanya hivyo badala ya kuwatii waumini wenzao. Yule muumini mwenzake ndo anamuona adui yake, mshenzi, kila jina baya anampa. Roho yake na ridhaa yake iko kwa kafiri, ndo mpenzi anayempenda huyu, ndo anasema ndo kiongozi wake. Waman yafal dhalika, Atakayefanya hivyo duniani, falaisa min Allahi fi shay, kwa Allah hana kitu, yani ndo kafilisika, kala hasara duniani na akhera. Ila isipokuwa antattaqu minhum tuqa, uko chini ya uongozi wa kafiri huwezi kuachana naye kwa sababu kuna jambo unaliogopa. Katengeneza mazingira ya kuwa na nguvu, utakapomkataa umejihatarishia maisha yako, usalama wako, amani yako, mali yako. Sasa inabidi ubakie kuwa chini yake kwa sababu ya mazingira, lakini moyoni humpendi, hujaridhika kuwa chini yake. Kama uko hivyo, Allah asema hiyo ni dharura, inakubalika. Lakini umkunjulie moyo wote, useme ndo huyu huyu nimempenda mwenyewe, na huku unasema wewe una dini, hilo jambo lina madhara makubwa. Wayuhadhirukumullahu nafsahu, Allah mwenyewe anakutahadharisheni na hilo. Muthamini imani zenu na muishi kwa muktadha wa imani zenu, msijiharibie. Wa ila Allahi almasir. Leo mpo duniani, lakini muelewe kwa Allah ndiyo marejeo yenu. Mkirudi na tabia hizi za ajabu ajabu, mmejitia kwenye hasara wenyewe, hakuna wa kwenda kumlaumu. Na tafsiri ya aya yetu hii ya leo au aya zetu za leo, laisu sawaa, Allah anasema hawa watu wa kitabu msiwapime kwa mzani mmoja, hawako sawa sawa, wanatofautiana, ndo maana yake. Laisa ahlul kitabi mustawina fil musawa, hawa watu wa kitabu huwawezi ukawaweka katika kiwango kimoja, hawako sawasawa kwa kuwatazama tu kiujumla tabia yao, wanavyolaumiwa, makosa wanayofanya. Watu wa kitabu kama watu wa kitabu hawako sawasawa. Wahuna, na hapo kwa Allah kusema maneno hayo, tamma alkalamu, ndo maneno ya Allah yametimia. Hiyo ni statement inayojitegemea. Watu wa kitabu ndiyo kwa mengi wanalaumiwa, lakini laisu sawaa, hawako sawasawa. Yani hata katika watu 100, 98 wakawa wakorofi, thamani ya hawa wawili walobaki usidharau. Hawa wawili waliokuwa tofauti na 98 wanakuwa wana thamani kubwa, lazima uwape haki yao. Wanasema Waswahili, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kwa hiyo ni statement inayojitegemea, laisu sawaa. Washalaumiwa sana watu wa kitabu huko nyuma, lakini aliyelaumu anasema hawako sawa sawa. Thumma ibtadaa taala biqaulihi, halafu Allah akaanza maneno mapya kwa kauli yake, baada ya kusema laisu sawaa, msiwapime wote kwa kipimo kimoja, hawako sawa sawa. Alafu Allah akasema min ahli lkitabi ummatun qaimatun, katika watu wa kitabu kuna timu ya watu wenye msimamo, wako vizuri, ni waumini wa kweli kabisa. Yani minhum, katika watu wa kitabu, taifatun, ipo timu ya watu ijapokuwa wachache. Taifatun mustaqima, kuna timu ya watu ambao wamenyooka, ala dini llahi, wanaishi kwenye mwenendo aliyoutaka Allah, wanaithamini dini. Yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun, wanazisoma aya za Allah usiku.
Wewe Muislamu unalala kucha, hata hujui habari ya kusoma, lakini wao wako wanaojituma, wanasoma aya za Allah usiku, wahum yasjuduna, na wanasali usiku kwa ajili ya Allah. Wewe husomi wala husali, lakini ndo unajisifia ati wewe ndo Muislamu, wewe mtu wa peponi. Wako watu wanafahamu heshima ya Allah Mola wao na wanajua mazingira magumu ya wanakokwenda, wanajipinda, wanajiandaa. Wako wanafanya hivyo, yani yatahajjaduna wanafanya tahajjudi fi laili, wakati wa usiku, yani wanafanya ibada wakati mgumu, wakati mtu kajipumzisha baada ya machofu ya kutafuta maisha mchana, na usiku pia anatenga wakati, anasema huu ni baina yangu na Mola wangu. Wanafanya tahajjudi usiku, bitilawati ayati llahi, kwa kusoma aya za Allah, halu salati, wakiwa wako katika kisimamo cha sala, wanaswali na swala zao wakasimama kisimamo kirefu kusoma aya za Allah. Wako katika watu wa kitabu, wanafahamu ukweli, wanajua mambo yenye fadhila na wanatumia fursa kunufaika na fadhila hizo. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wako katika watu wa kitabu wanamuamini Allah ipasavyo, wanajua kuna siku ya Kiyama, kwa hiyo wanajiandaa na hiyo siku. Yu'minuna billahi ala alwajhi sahihi, wanamuamini Allah imani sahihi. Hata huyu mtume wa mwisho hawajapingana naye, wanakubali hoja anazotoa. Wayamuruna bilma'rufi wayanhauna anil munkari, wanaamrisha mema na wanakataza maovu. Wanawaambia ndugu zao, jamani, hamna uwezo wa kupingana na Allah, huyu ni mtume kweli, someni kitabu chenu cha Taurati au someni Injili yenu, sura fulani aya fulani, si imezungumza habari hizi? Walikuwa wanawanasihi wenzao. Yaduuna ila alkhairi, wanawalingania wenzao wakubaliane na ukweli, kheri ni dini ya Allah. Wayanhauna ani shari, na wanakatazana shari ambayo ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yudahinun, na wanafanya kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya kutoka nyoyoni mwao, sio wapakaji wa mafuta. La yudhinuna, hawampaki mtu mafuta kwa nyuma ya chupa. Wanaongea maneno kwa hoja kutoka nyoyoni mwao, watu wa kitabu. Wayusari'una fil khairati, na wanajitahidi kufanya mambo mbalimbali ya kheri, ni ibada, na wanataka thawabu za Allah, wanataka matokeo mazuri ya akhera. Yaamalunaha, wanazifanya hizo khairati, mubadirina, wakiwa na bidii katika kuziendea hizo khairati. Ghaira mutathaqilina, wala si wazito, hawaendi kwa kusukumwa sukumwa, kulazimishwa lazimishwa, wanafanya kheri kwa ridhaa zao na kwa mapenzi, ili kutaka thawabu za Mola wao. Wa ulaika minas salihin, na wanaofanya hivi Allah amewaorodhesha katika watu wema, ni watu wema kabisa. Wameamini kitabu chao, wamemwamini mtume wao wa zamani, alafu ilipokuja mtume huyu na kitabu chake wakaridhishwa na hoja, wakakubaliana nazo. Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kushuka aya hii, anasema hapa shekhe katuandikia, lamma aslama Abdullah ibn Salami wa ashabuhu, aliposilimu Myahudi mmoja anaitwa Abdullah ibn Salam Madina pale, yeye na wenzake walioridhika naye wakakubali hoja zake wakasilimu. Yahudi lakini kasilimu, akavumilia maudhi ya watu wake, maana kwa Yahudi kusilimu inakuwa shida.
Watu wake watamuhesabu ni msaliti. Sisi tuna itifaki, huyu tusimkubali Muhammad. Wewe unatusaliti, unaenda kumkubali, unafata nini? Hiyo kama motoni tuende pamoja motoni, lakini tusimpe huyu kichwa. Kwa hiyo yuko Myahudi Madina, yeye na waliokuwa na akili kama yeye, walipoona ukweli walikubaliana nao. Kwa hiyo shekhe anasema lamma aslama Abdullah ibn Salam, aliposilimu Abdullah ibn Salam wa ashabuhu, na masahaba wake, yani wenzake, qala ahbaru lyahudi, mashehe wa Kiyahudi, wanawachuoni wa Kiyahudi walisema, sababu hawa ni Mayahudi wenzao, na misimamo mingi ya upotofu kwenye dini, kubadilisha aya, tahrif, tabdil, iftira, imefanywa na viongozi wao wa dini, ndo wao ahbar. Kwa hiyo walipofanya maamuzi haya hawa ya kukubaliana na Uislamu, wanawachuoni wa Kiyahudi walisema ma amana bi Muhammadin illa shiraruna, hawawezi kumwamini Muhammad isipokuwa wabaya wetu. Yani hawa ni watu wenye shari kwetu, Mayahudi wenzetu watakaokubaliana na mpinzani wetu, hawa ni shiraruna, ni wabaya wetu. Walau kanu min khiyarina, kama wangelikuwa ni wema wetu, ma taraku dina abaihim, wasingeacha dini ya wazee wao. Yani wao wameshika dini ya wazee wao, si dini ya Mungu, dini ya wazee wao. Kama wangekuwa ni wema wetu, wasingekuwa na ujasiri wa kuacha dini ya wazee wao. Waqalu lahum, wale wanaotuhumiwa kuwa wabaya, hao waliosilimu, wakasema kuwaambia hao wanawachuoni wao, laqad kafartum wa khasirtum, au kwa maneno mengine, hao wanawachuoni wa Kiyahudi wamewaambia Wayahudi wenzao waliosilimu, laqad kafartum, nyinyi mmekufuru, wa khasirtum, na mmekula hasara duniani na akhera. Fa anzala Allahu, Allah ndo akateremsha aya hii, laisu sawaa, kuwaambia Waislamu hawa watu wa kitabu hawako sawa, msiwapime kwenye mzani mmoja, wote mkawahukumu hukumu moja. Hawako sawa, wengine wana akili, wanajielewa. Min ahli alkitabi ummatun qaima, katika watu wa kitabu kuna wengine wamenyooka. Yatluna ayati llahi, wanazisoma vizuri aya za Allah. Wahum yasjudun, na wakiwa wanaswali, wanazisoma aya za Allah wakiwa wanaswali. Yuminuna billahi wal yawmil akhir, wanamwamini Allah na wanaamini siku ya mwisho. Yuminuna billahi ala alwajhi sahih, wanamwamini Allah imani iliyo sahihi. Wayamuruna bilmarufi wayanhauna anil munkar, na wanaamrisha mema kuwaamrisha wenzao, na wanakataza mabaya kuwakataza wenzao. Yad'una ila alkhairi wayanhauna anil sharri wala yudahinun, wanaamrisha kheri na wanakataza shari, na si kwa kupaka mafuta, yani wanayoyaongea yanatoka nyoyoni. Wayusari'una fil khairati, na wanabidii katika kufanya mambo ya kheri, bimaana yaamilunaha mubadirin, wanafanya kheri kwa bidii, ghaira mutathaqilin, si kwa uzito na kusukumwa sukumwa, wanafanya mambo ya kheri, wameshikamana na dini kwa ridhaa zao. Wa ulaika minas salihin, na hao ni katika watu wema. Allah akawaweka katika orodha ya watu wema. Wahum min zumrati ibadillahi salihin, hawa wako katika makundi ya waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yafalu min khairin, na kheri yoyote wanayoifanya hapa duniani, falan yukfaruhu, mbele ya Allah haikataliwi, kwa sababu ya historia yao walikuwa wabaya au vipi. Kheri wanayoifanya baada ya kukubaliana na ukweli ina thamani ile ile ambayo wananufaika nayo watu wa kheri wengine. Wa ulaika minas salihin, falan yukfaruhu, haikataliwi kheri yao, yani maamilu min amali salih, min amalin salihin, chochote katika matendo mema wanachokifanya, falan yadhi'a inda Allahi, hakipotei mbele ya Allah. Kazi zao zinahifadhiwa, zinapigwa thamani na wanalipwa kwa mujibu wa ubora wa kazi zao. Wallahu alimun bilmuttaqin, na Allah anajua wacha Mungu ni nani. Wacha Mungu anawajua vizuri. Yani kama tulivyosoma hadithi ya Bwana Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Tulisoma hiyo hadithi na tukaitolea ufafanuzi mpana tu. Matendo wanayoyafanya watu duniani mbele ya Allah yanapigwa thamani kwa mujibu wa nia zao watendaji. Na muelewe, kila mwenye kutenda lake kuna msukumo wa nia, ana nia aliyonayo iliyompelekea atende lile analotenda. Kila mwenye kutenda, nyuma ya kitendo chake kuna nia, yani anayo dhamira, makusudio, sababu, azma, nimefanya hivi kwa sababu gani na ninakusudia nini. Kila mtendaji nia anayo, ikiwa ya kheri, ikiwa ya shari. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi yoyote ambaye hijra yake ni kwa Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi hijra yake italenga huko huko kwa Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunia, na yoyote ambaye hijra yake ni kwa manufaa ya dunia, kalenga yeye, kanuia apate maslahi ya dunia, yusibuha, basi dunia itamsibu, maana ndicho alichokusudia. Au imraatin, au mtu kafanya hijra kwa lengo la kufata mwanamke, yankihuha, atampata, maana ndo aliyemfata. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijra ya mtu yoyote kati yenu itakwenda kwenye kile alichokikusudia, nia yake. Mtume kasema hivyo. Sasa kwenye kundi la watu kuna mengi yanatendwa, wengi wanahusika kwenye utendaji, lakini matokeo ya vitendo vyao yanakuwa tofauti. Kwa hiyo Waislamu mnaweza mkawa Waislamu watupu mkashiriki kwenye kutenda amali fulani, lakini wengine kwenye amali hiyo wakawa wamepatia na wengine wakawa wamekosea, kwa sababu ya mlolongo mrefu wa lawama. Watu wa kitabu wamefanya hivi, wamefanya hivi, wamedhulumu hichi, wamefanya hichi. Nafsi za wasomaji, mambo yanayokaririwa mara kwa mara zinaweza zikapelekea kwamba hawa wote hamnazo, si watu wazuri. Ndo Allah akaweka hizi aya ili mtu kila kitu akipime kwa kipimo chake sahihi. Usiwahukumu hawa watu kuwa wote wakorofi au wabaya. Wamo miongoni mwao wana wasifu huu tofauti na hicho kilichozungumzwa. Generally wengi wao wako hivyo, lakini hupatikana wengine wakawa tofauti. Imefahamika? Kwa hiyo ni wabaya kwa kuwachukulia kwa ujumla wao, lakini hutokezea katika wabaya hawa wengine wamenyooka, wako vizuri. Na huku kwa wema ndo hivyo mifano. Wema wanasifiwa na sifa ya imani, lakini wengine wana nia mbaya, wanafanya mambo si kwa kutaka radhi ya Allah. Kwa hiyo wanachokifanya hakina tija, hakiwafai duniani wala akhera. Inatakiwa mtu atake note hapo, azingatie vizuri, afahamu na atumie hiyo formula kupimia mambo, ajipime yeye mwenyewe, lakini nafsi yake, asiwapime watu wengine. Wewe unapofanya jambo fulani unakusudia nini? Wewe mwenyewe ujikague, kama ulichokusudia kilikuwa sicho, ujirekebishe. Unaweza ukatumia muda mwingi duniani ukafanya mambo mengi sana yenye maana, yenye faida, lakini kwa kukosea tu utaratibu, ile faida isipatikanwe na kazi yako ikawa ya bure. Siku ya kulipwa ukakuta kazi zako zilikuwa hazikufikia kiwango.
au zimefanywa nje ya utaratibu, ukaambiwa hazistahiki kulipwa, mwambie uliomfanyia akulipe. Pia kuna hadithi tumepitia hapa, Allah amesema, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, ana aghna shurakai ani shirki, mimi ni mkwasi wa washirika, nimeepukana mbali na suala la ushirika, shirikisho sitaki. Nikisema nifanyiwe mie peke yangu, ninamaanisha nifanyiwe peke yangu. Faman amila amalan, basi yoyote kati yenu atakayefanya amali yake, amali hata iwe ya kheri, ashraka fihi ghairi, lakini amali yake hiyo akamuhusisha mwingine asiyekuwa mimi. Yani ninafanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya fulani, nafanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kitu fulani, hiyo ni shirki. Faman amila amalan, yoyote atakayefanya amali yake hata aione njema, lakini akafanya kosa la ushirikina, ashraka fihi, akamuhusisha kwenye amali hiyo ghairi, mwengineo asokuwa mimi. Mimi nimemwagiza anifanyie mimi peke yangu, anayofanya mambo yake aya address kwangu. Sasa kama kafanya amali yake ikawa na multi address, kawakusudia wengi, taraktuhu wa shirkahu, mimi nitamuacha na hao aliyowashirikisha na mimi. Yani ukisema una jambo lako unafanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya nani na kwa ajili ya ilani, Allah yeye anasema kwenye mapokezi ya amali hiyo anajitoa, anawaachia wengine uliowakusudia kwenye address yako. Sio andika barua impitie fulani, impitie fulani, impitie fulani. Yeye anajitoa, anawaacha hawa ambayo impitie, impitie. Kama wanalipa wakulipe wao, yeye Allah hakulipi. Man amila amalan, atakayefanya amali yake, amali hiyo ashraka fihi, akamuhusisha kwenye amali hiyo, yule mtendaji kamnuia, kamkusudia wakati alipotenda amali hiyo, ghairi, mwingine asiyekuwa mimi Mola wake, taraktuhu wa shirkahu, mimi nitamwacha huyo mtendaji na hiyo shirki yake, silipi, najitoa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini kwenye vipimo, vigezo, kila jambo tulipe sifa yake stahili, tusivuruge vuruge. Pakusema ndiyo pasemwe ndiyo, pakusemwa sio pasemwe sio, kwa hoja, dalili, vigezo na masharti vinazingatiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunapitia tena aya hizi, tafsiri ya neno kwa neno. Kwa leo tumalizie hapo. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Laisu sawaa, hawako sawasawa watu wa kitabu, msiwapime kwa kipimo kimoja. Min ahli lkitabi ummatun qaima, katika watu wa kitabu kuna watu wamenyooka, wako vizuri, ni waumini kweli. Yatluna ayati llahi, wanazisoma aya za Allah, ana al-laili, wakati wa usiku, wa hum yasjudun, wanapokuwa kwenye swala zao wanazisoma aya wakiwa wanaswali. Yuminuna billahi wal yawmil akhir, wanamwamini Allah ipasavyo na wanaamini kuna siku ya mwisho. Kwa hiyo wanajiandaa, mambo ya huko yanatayarishwa hapa. Kwa hiyo watu wanatumia dakika zao vizuri, wanajiandaa na siku ya mwisho, akhira au siku ya Kiyama. Wayamuruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, wanaamrisha wenzao mema, wanajitahidi kuwanasihi, na wanawakataza wenzao maovu, wanawatahadharisha na matokeo yake. Wayusari'una fil khairati, na huku wenyewe wanajituma katika kufanya mambo ya kheri, si wavivu, si wazembe. Wa ulaika mina salihin, na hao ni katika watu wema. Wama yafaluhu min khairi, wama yafalu min khairin, na kheri yoyote wanayoifanya, Falan yukfaruhu, mbele ya Allah haipingwi, haikataliwi, watakuta manufaa yake. Wallahu alimun bilmuttaqin, na Allah anawajua waja wake wacha Mungu. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea na aya zifuatazo katika darsa ijayo insha Allahu taala.
Bado kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi kuna mawili, moja ya darsa, moja itakuwa nje ya darsa. Kwa maana mtu ria wa ibada naingia hapo kwenye ushirikina, mtu ria anaingia hapo kwenye swali lilomalizia,
Sija kufahamu.
mtu ria yule mwenye kufanya ibada kwa kujionyesha anaingia kwenye huo ushirikina uliozungumza.
Anaingia kwa sababu riaa inaharibu amali, na Mtume ametuonya akasema, iyyakum wariya, iyyakum washirkul asghar, tahadharini sana na shirki ndogo. Wakamuuliza waliokuwepo mbele yake, ni Waarabu wenziwe na Kiarabu lugha yao, wama shirkul asghar, hii shirki ndogo ndo ipi? Akawaambia huwa riya, ni kufanya jambo kwa kujionyesha kwa watu. Kwa hiyo kuna vitu vidogo ni vya kimaumbile, yani vimo katika tabia zetu za kimaumbile mwilini, lakini vinaharibu amali, kama riaa, kufanya jambo ili watu waone nini umefanya, unajionyesha kwa watu. Kwa hiyo lengo lako ni kuwaonyesha watu, hiyo kitu Allah hapendi. Hii riaa ni kitu ambacho unakifanya kwa walio karibu, unawaonyesha wanakuona. Lakini kuna kingine, sum'a. Sum'a ni kutokana na neno asama, kusikia, usikivu. Riaa ni kutokana na neno ra'ya al-aini, kuona kwa jicho. Sasa sum'a ni kwamba wewe uko hapa Mtoni Kidatu, lakini unataka unachokifanya hasa kwa wakati huu wa mtandao wakisikie watu wa duniani, fulani mahala fulani kafanya jambo fulani. Kama nia yako na lengo lako ni hilo, basi inakuwa thamani ya kazi yako imepotea, kwa sababu lengo lako usikilikanwe. Sasa likishapatikanwa lile lengo, ulichokitaka ndo kishakuwa, kwa hiyo ushalipika. Allah yeye anasema halipi chengine chochote. Ujuba ni ndugu za ria na sumwa. Ujuba ni majivuno, kufanya kitu ukaona hakuna kama mimi, ukadharau watu, ukatukana watu. Na mtu mujib naye thamani ya kazi yake inapotea, hapendi Allah hiyo amali. Sasa vyote vinahesabika kama umefanya kitu hata kama Allah anakitaka, lakini umemshirikisha Allah na hilo lengo lako jingine. Ikhlas ni kufanya kwa ajili ya Allah peke yake. Wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu dina hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zaka wa dhalika dinul qayyima. Walichoamrishwa watu wamwabudu Allah peke yake, dini yao, mwenendo mzima wao wa maisha waukusudie kwa Allah. Hunafaa, waachane na mila na dasturi nyingine, dasturi na mila yao iwe ni Uislamu peke yake. Wayuqimu salata wa yutu zaka, waperform kwenye swala zao vizuri kwa ajili ya Allah na watoe zaka ambayo ni ibada ya mali zao. Kwenye masala ya machumi, umiliki na matumizi, kuna maagizo ya Allah vipi ufanye hayo mambo. Mtu akiishi hivi, wadhalika dinul qayyima, hiyo ndo dini ya sawasawa. Kwa hiyo unaweza ukafanya amali njema ikaharibika au ikapoteza thamani yake kwa sababu ya vitu vya ajabu ajabu vidogo vidogo kama hivyo, riaa, suma, ujuba na vinginevyo. Wallahu a'lam.
Na la pili, tumezoea hapa Zanzibar, mume amefariki. Baada ya mume kufariki, pengine mume kafariki Shauri Moyo, na mume huyu pengine alikuwa na wake wawili, mmoja Shauri Moyo, mmoja Mtopete.
Tofauti kama mtu atakufa hapa Mtoni Mtatu na mkewe anakalia hapa hapa Mtoni Mtatu, yeye atazikwa tu hapo Basra, yule mke atakuwa yuko pale katika nyumba ile ile. Hii haina tatizo. Sasa mzuka kuchukuliwa kupelekwa kule, kuna tatizo kidini?
Wallahu a'lam.
Nasikia mimi jana hivyo.
Kwenye mambo ya miamala kuna vitu vya namna mbili. Kuna jambo ambalo lina kauli moja kwa moja ya kisheria, agizo la Allah, agizo la mtume wake. Watu kupitisha ufundi wao wakafanya tofauti ni maasi. Lakini kuna mambo ambayo hayana kauli ya moja kwa moja ya Allah wala ya mtume, lakini kwenye maeneo watu huwa wana mila zao, inaitwa ni urfu nasi. Watu wa eneo hili wamezoea kwenda mwendo huu, basi pia huwa inaheshimiwa ikiwa si maasia. Sasa kama kuna agizo la Allah au agizo la mtume wake, ndio waliotufundisha dini, tuna ujasiri gani sisi wa kubuni kitu tofauti tukafanya tukapingana na Allah tukapingana na mtume wake? Hili halihitaji hata kuuliza, inakuwa ni kosa. Mwanamke kwanza haendi mazikoni kwa mila yetu sisi, kwamba lazima na yeye ashindikize mwili kaburini. Anakaa eda nyumbani kwake, na imeelekeza sharia ahudumiwe mle kwa muda wote atakapokuwa eda. Wanaochukua jukumu lile ni warithi wa yule mume au mawalii wa mume. Mume ndo hayupo. Sasa sio kafa mumewe leo alafu mumtimue aondoka nenda zako kwenu, na pengine huko kwao babake kesha kufa, mama yake kesha kufa, maisha yake yote yalikuwa anamtegemea mume. Ubinadamu gani na Uislamu gani unakuwepo? Kama kuna sababu za msingi aondoke hapa akakae mahala fulani, ndo urahisi wetu wa kumpatia huduma zinakubalika. Umenifahamu? Wale wenye dhamana ya kumhudumia huyu wanasema urahisi wetu hapa aondoke akakae mahala fulani, hilo linakubalika, linaepesisha, haliweki uzito. Sio na hawa tena wasumbuliwe, watoke Donge waje Shauri Moyo kumpa huduma, wakati wao wanakaa Donge, watasema tutamchukua Donge, si tatizo. Umenifahamu vizuri? Haya, inshallah. Haya, naam. Hata nakusikiliza yani.
Darasa leo nimesikiza vizuri, alhamdulillah. Kuna kipengele kimoja hapo nataka nifahamu. Sisi umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumefardishwa swala tano kipindi kitambo, rakaa 2, rakaa 4, rakaa 3.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Sasa hawa manaswara hawa vitabu vilivyopita ni Mayahudi hawa wamefardishwa mtumizi gani wa swala na rakaa zao za sala ngapi?
Huyu bwana anasema sisi Waislamu tumefaradhishiwa swala tano za faradhi. Hawa watu wa kitabu wao walifaradhishiwa swala ngapi? It's none of our business. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Madamu wameridhika huyu ndo mtume aliyekuwa anasubiriwa, yale ya kwao walioyaamini walioyazoea yamekuwa outdated. Wafuate kanuni na sheria za mtume huyu, wanawajibika kutekeleza yale ambayo yanatekelezwa kwa wafuasi wa mtume huyu. Huyu na wao anawahusu. Sasa kujua wao walikuwa wanaswali vipi na vipi haikusaidi chochote. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Ni sawa sana kusema rais wa Tanzania Nyerere tu ndo ninamtambua mie, watakuona watu chizi. Muda wake ushapita. Sasa hivi kuna mama, wakati wa mama huu. Haya, Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.